Mgombea wa upinzani nchini Ghana John Mahama ameshinda uchaguzi wa urais uliofanyika Disemba 7 nchini humo. Makamu wa rais wa Ghana na mgombea wa chama tawala Mahamudu Bawumia alikubali kushindwa Jumapili na mgombea wa upinzani na rais wa zamani John Dramani Mahama katika uchaguzi wa urais wa taifa hilo la Afrika Magharibi uliokuwa na ushindani mkali.
The people of Ghana have spoken. The people have voted for change at this time, and we respect that decision with all humility.
Kabla ya tangazo hilo rasmi, Bawumia aliwaambia waandishi wa habari kwamba anaheshimu uamuzi wa Ghana kupiga kura kwa ajili ya mabadiliko.
I thank God Almighty for how far he has brought me, and I submit to his will. I am making this concession speech before the official announcement by the Electoral Commission to avoid further tension and preserve the peace of our country.
Mahama alikubali wito wa mgombea wa chama tawala katika chapisho kwenye jukwaa la X akielezea ushindi wake kama wa kidemokrasia. Sherehe zilizuka miongoni mwa wafuasi wa mgombea wa upinzani Bwana Mahama katika sehemu za nchi ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Accra. Uchaguzi huo ulifanyika kutokana na hali mbaya zaidi ya gharama ya maisha kuwahi kutokea katika kizazi na ulionekana kama mtihani wa kidemokrasia katika eneo lililotikiswa na ghasia na mapinduzi ya kijeshi.
Ghana is green and Ghana have won and we are happy. We are very, very happy for His Excellency John Dramani Mahama. Yes, they said he can't come and he has come. The nation builder is back to build our Ghana for us because we are in need of schools, we are in need of hospitals, and we are in need of work. The 24-hour economy is here and it's here to stay.
Honestly, I don't have to expect much from him because he have already done a lot in the so short 4 years. So I know he can do more.
Bawumia aligombea kama mshika bendera wa chama tawala cha New Patriotic Party NPP ambacho kimetatizika kutatua mgogoro wa kiuchumi chini ya rais anayemaliza muda wake Nana Akufo-Addo.
It's been 8 good years since we've come in this mess and we want a change. So we are very happy today. We've gotten a change. We've gotten quality education. We've gotten 24 hours job. The youth outside, they will also get a job. Those at home will get a job. The nursing will be posting and everything will be okay. So at this point, we are very happy for the change that has come.
Ushindi wa Mahama unatazamiwa kama kufuatia mwelekeo wa hivi punde wa chaguzi duniani kote kupendelea vyama vya upinzani dhidi ya walio madarakani kutoka Marekani hadi nchi za Ulaya kama vile Uingereza na Ufaransa. Mahama mwenye umri wa miaka 65 aliwahi kuwa rais wa Ghana kati ya mwaka 2012 hadi Januari mwaka 2017.